Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Hatuna zahanati ambayo ina uwezo wa kuwahudumia wakazi wa kata Iyela kwa takwimu ambazo zimetaja kwamba sensa mwaka 2012 wakazi walikuwa 31 na tunaamini 2020 inaweza ikawa zaidi hapo, lakini mpaka leo hatuna zahanati na tuna ndugu zetu ambao wapo karibu wanaweza kupata shida hapa na pale, upatikanaji wa huduma wa afya katika kata Iyela bado iko ndogo. Lakini jambo la pili, mkuu wa mkoa, ni swala la usumbufu ambao tunaupata sisi vijana. Tunaamini kwamba katika sekta ya ajira, ajira ambayo sio rasmi ndio ajira ambayo inaajiri watu wengi zaidi. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi vijana wa kata Iyela ambao bahati nzuri tunajiendeshea bajeti zetu pale Kabwe wapi, tunapata shida kubwa sana tunapotumia barabara hii, pamoja na kodi tunaolipa, hatuelewi nguvu kubwa ambayo anatumia polisi katika kutuzuia kufanya safari zetu huku kama ni haki au sio haki, kwa sababu pamoja inaweza ikawa sio sheria zinakataza vijana kutumia barabara, lakini nguvu inayotumika ni kubwa, ambayo kwa namna kubwa haiwezi ikamwathiri tu dereva wa bajaji ambao anataka kudhibitiwa, hata sisi wananchi tunaweza tukaathirika kwa kiasi kikubwa.
Sasa mimi naitwa Sofia Songwe kwa jina, nakaa mtaa Iyela namba 2. Mimi mkuu wa mkoa, lalamiko langu nayo mawili, nalo swali nalo kero. Swali la kwanza nauliza, Tanzania sasa hivi imekuja pabaya, kwa nini wanakutia aibu hata wewe mkuu wa mkoa? Jeshi la polisi tunatamani hata kwamba bora tungekuwa na jeshi la wananchi ndio litulinde. Kama wenzangu wameongea hilo, samahani, mimi nilikuwa na mtoto hospitali ndio nafika. Jeshi la polisi linatutesa. Heri tulivyokuwa tunaishi na majambazi Sanya aliyaweza kuliko jeshi la polisi linavyotunyanyasa na linatuua. Hii kata ya Iyela na uhakika, siongei kwa kuniona kwamba mnione hapa mbele, naongea kwa uchungu. Vijana wetu wanne wameuawa kata hii, mara wewe ni mgeni, labda hilo ulijui. Kwa jeshi la polisi, mimi navyojua sina kisomo, lakini katika akili ya kuzaliwa mimi najua jeshi la polisi linalinda raia na mali zake, lakini matokeo yake jeshi la polisi ndio limegeuza kuua raia. Mkuu wa mkoa, ujio wako mimi nimefurahia sana. Ukae na vijana wako wa jeshi la polisi, linatutesa mpaka hivi tunavyoona, tunavyowaona, tunaona kama ni sungura na mbwa, sio kwa kuchekesha. Bana, kwa nini naongea hivyo? Vijana wetu wanne wameuawa kwa ajili ya jeshi, na una ushahidi na una uhakika katika kata hii. Wewe ni mgeni baba, sitakufosi sana, naomba unisikilize. Sitakufosi sana kwa vile wewe ni mgeni. Hata hivi wametutishia kwamba mkuu wa mkoa ni mkali, hasikii, hamiliki. Lakini sasa tumekuona uso wako uko katika uso wa Mungu. Wewe si mkali, wewe si simba. Maadamu tunajua wewe una upendo na Mbeya, ungekuwa simba usingekuja katika kata. Umekuja kwenye kata ili uonane na watoto wako, maana sisi ni watoto wako. Kiujumla Kitanzania, wewe ndio kusikia matatizo ya nchi yote. Jeshi la polisi linatutesa.
Unaelewa vizuri mama.
Sawa. Sasa pili, Usigombane sana kata hii kutuletea kituo cha polisi, watazidi kutuua. Tunaomba maana kituo cha polisi tunacho kata hii. Kata hii tuna kituo cha polisi kinatutosha. Sasa ukiongeza cha pili ni hatari. Tunaomba wakina mama, mimi naongea hapa, naongea kwa ukweli, nimezalisha mimi wakina mama mundani wawili, mimi hapa miaka 3 iliyopita. Tuletee dispensari itibu watu, ili dawa zinunuliwe, watibiwe watu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Kalinga. Mimi ni mkazi wa kata hii, mtaa wa Ilembo. Kero langu, nasumbuliwa kwenye eneo langu ambalo nilinunua mwaka 2010, nikajenga nyumba na nikahamia mwaka huo huo. Bahati mbaya sana, wakati unapitisha umeme, mimi ni mmojawapo wa waliolipwa fidia ili miundombinu ipite. Baada ya kupita umeme, aliyeniuzia alinianzia kesi, akaniweka ndani kwamba nilikuwa naiba miti, kosa la jinai. Bahati nzuri mahakama ikagundua kwamba hapa kuna wizi, ila ni mgogoro unatengenezwa. Kesi ilivyoisha, mimi nilichukua nakala ya hukumu nikapeleka mahakama ya ardhi ili tupeleke vielelezo wakatoe maamuzi watusaidie. Kule mahakama ya ardhi mwaka jana mwezi wa 5 hukumu imetoka kwamba ardhi ni ya kwangu, ila nizingatie, kuna vipengele walinielekeza vya kuzingatia, ikiwemo kutunza eneo lile ambalo miundombinu imepita na niendelee kuishi pale, kwamba ni haki yangu. Baada ya miezi miwili ya hukumu, mwenyekiti wa mtaa na balozi walikuja kuniamuru nibomoe nyumba ili wapitishe barabara kwenye eneo langu. Mimi nikawakatalia. Na kwa kweli nilikuwa naumwa, nilishikwa na hasira. Kuna sehemu walikuwa na trespass kwangu, niliwacha na trespass, nikaamua kuzuia. Kwa hiyo sasa wananitishia. Mahakamani nimewashinda kesi. Leo wananiambia nibomoe nyumba. Wakipita karibu wataweza kuweza kunizuru. Nikaweka mabanzi ili wasipite karibu na mimi, kwa sababu pembeni kulikuwa na eneo ambao wangeweza kupita. Kweli limeenda mpaka wamefika mahali hata ofisini kwa mkuu wa wilaya limefika kwenye dawati la kero. Mimi nikaenda nikajieleza, nadhani walinielewa. Baada ya hapo wameita hata maandamano, mpaka defender iliwahi kuwaondoa hapa kwamba mnachofanya mnakosea, mnamuonea yule mama. Mpaka TARURA waliwaleta wakawafafanulia kwamba hapana, mnakosea. Kwanza hii ni njia, sio barabara. Vunjeni hizi nyumba, mweke hadi ya barabara, ndio muombe mwenzenu. Pia huyu mlikuwa mnapita inapoonekana, ila mmemkorofisha. Mpaka wakapa mifano ya pale madini kwamba kama nakatiza katikati ya eneo la mtu anaweza akakuruhusu kupita pembeni, inaruhusu. Na mimi nikawaambia, na kuna siku mheshimiwa diwani aliniita, nikamwambia mheshimiwa, nashukuru kwa kuniita, lakini mimi mkinifanyia vurugu siwezi kutoa eneo langu. Ila tukizungumza kama wanadamu, mimi nimepata kwa neema tu, lakini toka yani sasa hivi mwaka wa 8 huu wanabadilisha statement hii kwa shida, wanaanza hii. Sasa mahakamani waliposema ni ardhi yangu, sasa hivi wamenishtaki kwenye baraza na kuletea mashahidi wa uongo. Hivi wamenipa siku mbili mtafakari, nimeambiwa document niliyopewa kulipa fidia nimeforge. Wanataka wapeleke TAKUKURU kuna nini kuchunguzwa. Mimi nimefurahi. Ushahidi wa mtendaji wa mtaa aliyekuwepo anaukataa kwamba huo sio ushahidi. Kwa hiyo document ya serikali wanaikataa. Kama sio visa ni nini? Mkuu wa mkoa, mimi naomba nisaidie. Tena kwa kuzingatia mtu mzima. Alafu mimi ni mwanga watu walioondolewa kwenye mshahara. Mimi nilikuwa naumwa, nikainua goti hili. Kwa hiyo nifanyia yote wakati niko kitandani. Na ni miezi miwili tu nimepata afya njema, naanza kutembea. Wataka jinsi mimi nishindwe kulea mjukuu wangu. Mimi sina mume, sina mtoto, na mjukuu mmoja tu anayemtegemea mimi. Kwa nini wananifanyia hivyo?
Mdau amejitolea kujenga vyoo shule ya Mapambano pale, amejitolea na maendeleo mengi sana, lakini serikali mbona hamji kuangalia? Sijaiona mkurugenzi anapitia kwenye hayo maendeleo ambayo ametoa mdau. Yaani ni mdau kama mdau, na tena tunapompigia simu anaona kama tunamsumbua. Kwa hiyo tunaomba hata serikali ipite shule ya Mapambano. Watoto wanakojoa kwenye majani, watoto wanajisaidia tu hapa, yaani peupe tu. Hata kwamba watoto wakafanya usafi mle chooni, tunashindwa, tunafanya hivyo hivyo. Kama mnakuja nyie viongozi, basi tunasafisha na maji, tufanyeje sasa? Kwa hiyo mdau pale alipofikia, tunaendelea kuwasiliana nao. Tunawaomba kama serikali na nyie mweke nguvu yenu pale.
Kama sivyo basi mtamke watoto wasipate magonjwa pale. Fungeni kwanza ile shule muijenge, si ya kwenu, ya serikali. Maana ingekuwa ni shule ya binafsi, mngekuja mngesema mazingira machafu, tunafunga shule. Haya, shule yenu sasa haina vyoo bora, madarasa ni magofu yale toka miaka gani sijui, hamwangalii. Ila mnatuma walimu tu waje wafundishe. Tunashukuru Mungu awabariki sana kwa sababu mnatoa na hela ya ukarabati na nini. Lakini sasa mtuletee na hela za kujengea. Asante.
Madarasa kuwa ni chakavu na vyoo. Kuna bwana mmoja amezungumza, sasa serikali inaweka nini? Swala maendeleo, kwa kweli mimi nataka niwatetee hata watendaji kidogo, na hasa kwenye fedha zinazokuja kwa ajili ya shule ya msingi. Sidhani kama kuna mtu anaweza akala fedha ya Magufuli ya shule ya msingi au ya shule ya sekondari. Ni kwamba sehemu kubwa tunaangalia tunachokusanya, lakini kinakwenda, alafu tunaanza tena kurudishiwa kulingana na bajeti zetu. Mkurugenzi atazungumza, lakini mmesema kwamba hamna vyoo. Mkurugenzi, njoo pale, choo kikoje? Kama choo hamna, zungumza kwamba mkurugenzi, mnapeleka kitu gani pale?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la vyoo limezungumzwa katika maeneo mawili. Kuna shule ya msingi Mapambano, lakini pia kwenye soko la maendeleo. Sasa naomba nitoe maelezo katika sehemu zote mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi miundombinu katika shule zetu katika halmashauri ya jiji ni changamoto, na tumekuwa tukielekeza kamati za maendeleo za kata kwa kushirikisha wananchi wote waweze kufanya kutoa michango ili tuweze kukarabati na kuboresha miundombinu katika hizi shule zetu za msingi na sekondari. Sasa sisi kama halmashauri kuna sehemu yetu ambayo huwa tunatoa fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu, lakini tunasisitiza sana wananchi na wenyewe waweze kushiriki kikamilifu katika kuendeleza hii. Lakini nizungumze kwa hii shule ya Mapambano, tumeelezwa kwamba kuna mdau ametoa msaada pale. Mimi niahidi kama halmashauri na sisi tutaona jinsi ya kuweza kusaidia katika eneo hilo. Lakini eneo la soko tumeambiwa swala la ulinzi lipo, lakini shida kuna miundombinu ya choo ambayo tulishakuwa tuna taarifa hiyo na tuko katika utaratibu wa kufanya ukarabati kwenye hilo soko. Naomba kuwasilisha.
Na mimi Jumatatu ndio nimchukue mifuko 50 ya simenti. Jumatatu ndio nimchukue mifuko 50 ya simenti. Nani anauza simenti hapo? Njoo. Unauza shilingi ngapi mfuko wa simenti? Shilingi ngapi mfuko?
Tembo 15,000.
Tembo 15,000. Unipunguzie.
Kwa sababu ni kuchangia jamii 14,500.
14,500 njoo kesho uchukue wewe ofisini, alafu upeleke mifuko shuleni. Unipigie simu. Nenda pale kwa msaidizi. Nenda kwa yule msaidizi. Tuwaungishe vijana wetu wanaofanya kazi hapa. Hakuna mambo ya tenda, sijui tenda, sijui zimefanyaje, ataleta mfuko huyo ya simenti. Njoo ofisini, chukua, peleka mifuko. Haya. Kuna swala la bajeti ya barabara. Kwanza kabla barabara kuna mambo ya bajaji. Hizi bajaji hata mimi nilipofika hapa nimeendelea kusisitiza kwamba bajaji kwenye hii njia kubwa ni tatizo kubwa. Na tatizo kubwa liko hivi. Hii njia wenzetu wa bajaji wanakufa sana. Milori mikubwa inawakanyaga, magari madogo yanakanyaga. Na kuna jamaa wangu mmoja ni mwalimu wa St. Augustine hapa. Nimetoka naye kusuluhisha kesi yake juzi tu. Naye alipata matatizo kidogo ya mama mmoja alikuwa anaingia kwenye bajaji naye akapata ajali, nadhani mauti yalikuta. Kwa hiyo tunahangaika sana kuyanusuru maisha, sio kwamba kwa nia mbaya. Wenzetu wa bodaboda kama mnavyoelewa ndugu zangu, kila siku tunaonya, lakini miendo inayotumiwa na hawa jamaa ni balaa. Yaani kama vile aliyewaloga alishafariki. Unaongea hiki muda huu, lakini muda huo mamiendo, makona na kila kitu. Kwa hiyo naomba mtuelewe kwamba ni kwa nia njema, ila tunahangaika kwamba sasa tufanyaje ili tuweze kupata suluhu la pamoja. Watakuja wenzangu pia kutoa majawabu, lakini mimi niliona hii barabara hii kwa kweli ni hatari kubwa sana. Pale Igawilo pale mliona kuna ajali juzi imetokea, si mliona eh? Iliua watu 15, watu 11 pale pale, alafu watu wanne walikuja kufia hospitali. Kinachotokea kwenye ule mlima, Ni kwamba sasa hivi tumesimamisha magari ya abiria yanapita tofauti na malori, kwamba malori yanapoteremka magari ya abiria tunawasimamisha kwanza, kwa sababu kilichotokea pale, lori lilifeli breki likaenda likalipiga haisi, alafu likapanda juu ya haisi. Kwa wote waliokuwa kwenye ile gari, maanake ni kwamba wote walipoteza maisha. Sasa ni kwamba tuna barabara hiyo hiyo inayopandisha kule. Kwa hiyo tunajaribu kuhangaika katika kunusuru maisha ya wanambeya na wenzetu wengine, tufanyaje? Kwa hiyo tunasimamisha ice, malori yanapandisha kwanza, tena tunasimamisha. Juzi hapa tena tunaona imetokea malori yamegongana sasa yenyewe sasa, kwa sababu ice hazikuwepo, kwa hiyo yakaumana yenyewe yakaumiza tu wale madereva. Lakini ingekuwepo gari ya abiria au bodaboda au bajaji, tungekuwa tunazungumza watu zaidi ya watano. Kwa hiyo naombeni katika swala la bajaji, ndugu zangu wana bajaji, tunaomba tuvumiliane kidogo kwamba tunajaribu kuangalia njia bora ya kunusuru maisha, lakini katika mchakato huo inawezekana kwamba labda kuna askari wachache ambao pia wanatumia tukio hilo hilo labda kunyanyasa au vinginevyo. Niwaahidi kwamba nitakwenda kukaa na RPC ili kuweza kuangalia pia namna bora, na nitawaita pia watu wa bajaji nikishakuwa na muda mzuri tuendelee kujadiliana nao, lakini kikubwa zaidi tunaangalia namna ya kuyanusuru maisha ya wenzetu.
Kwa jina naitwa Alberto Kindole, meneja wa TARURA jiji la Mbeya. Kuhusiana na swala la Makalinga, sehemu yake ambayo ilivamiwa, ni kwamba katika mfumo wetu wa barabara hakuna barabara.
Sasa ole wake mtu aendelee kumnyanyasa. Wewe mama njoo, mama njoo. Anayekunyanyasa ni nani?
Mwenyekiti wa mtaa na balozi.
Mwenyekiti wa mtaa yuko? Mwenyekiti wa mtaa ni marufuku kwenda kumnyanyasa. Ni marufuku kwenda kumnyanyasa. Ukirudia tena nitakuondoa. Nasema ni marufuku kwenda kunyanyasa kinyume na taratibu. Tumeishia hapo. Mama, chukueni namba yangu ya simu mkisikia kwele kwele. Nataja namba ya simu 0767. Andika namba ya simu. Andika kwenye karatasi, mwandike kwenye karatasi yule mama. Andika kwenye karatasi 0767 150 400.
Asante baba.
0767 150 400. Sihitaji unyanyaso tena.
Nashukuru baba yangu.
Limekwisha hilo kakae.